Raila amesema mzuri ati pesa itoke kwa ya CDF itoke kwa iende kwa governor, itoke kwa MP iende kwa governor. Mimi nataka niwaambie ukweli, mimi na Jesse mpaka kuambia Raila ukweli. Unajua Raila ukiona pale ameinsist anaweka kichwa pale, amechora. Sasa Raila kuna kitu amechora hapo, sasa nataka achore niingiane. Sasa Raila unajua ameshachora majani. Ndio naona amechora majani, amechora na magavana, ameona MP wanamuosha. So naona aliona babu afuati mambo yake, akawacha mambo ya babu. Mimi naambia tu Raila ukweli. Aliona babu ameenda against ya kwake kwa sababu hataki babu, kwa sababu Raila alikuwa anataka pesa ya babu, babu akasema mimi pesa yangu ni kufanyia watu wananchi, akapatia Raila.
Aje.
Sasa ndio unaona sasa ameamua kwenda kudanganya magavana, pesa ingia kwa magavana ndio achukue. Sasa mimi nataka niambie Raila, tunakupenda sana, lakini Kenya ni kubwa kushinda hata wewe pia. Sasa inafaa uende pia upumzike, uende usangwenye watu wa Bondo. Na watu wa Bondo nyinyi mmetufanyisha kazi ngumu sana. Huyu mzee tumemlea, tumechoka. Sasa huyu mzee pia atapumzike. Mzee wewe utazikwa na pesa. Sasa tena unataka kusangwenye magavana. Na mimi nataka niwaambie ukweli. Mimi nakumbuka kama bado niko primary, kuna kabati zingine zilikuwa zinakujenga kubwa kubwa, membi walikuwa wanaleta, zimeandikwa CDF. Ama nadanganya? Mimi sijaiona gavana akileta kabati kama hiyo zinaitwa CDF. Mimi nataka niwaambie hivi, pesa tunataka ibaki kwa MP, kwa sababu MP unaweza fika kwake rais, lakini ule jamaa magunzi unaweza fika kwake aje? Ule jamaa magunzi yeye akitaka kufika kwake maybe ukue gun, na mimi si gun. Sasa mimi nataka kusema hivi, pesa ibaki kwa MP kama kina babu wakina Jalango. Unajua Raila ni mtu mwenye hapendi maendeleo. Raila ni mtu sangwenye, wacha nimalizie. Raila ni mtu anapenda usangwenye. Sasa ameona vijana wadogo wakina babu wakina Jalango wanafanya kazi, ndio kwa sababu hataki pesa wakae nayo. Yeye anataka tu pesa ikie kwa mfuko wake kila siku. Wewe mzee, rudi Bondo upumzike na Ida. Mimi na sijamaliza, na wacha nimwambie.
Nimechoka.
Wewe aenda akae na Ida nyumbani, si bibi yake.
Hola, one minute.
Mimi nataka niwaambie hivi, ma MP unaweza mfikia rais. Wewe ushaona basari ya governor?
Hakuna.
Ushaona basari ya governor? Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wajinga hapa mnasema pesa iende kwa governor. Mimi tafadhali hata babu unaweza mpigia simu ashike, lakini ule guru unaweza mpigia simu ashike. Sangwenya. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi 2027 asubuhi, yani ndio Gwen, saa 11 tutaweka Raila, tuweke na huyu mwizi wake huyu anaitwa nani? Huyu pastor wake amejenga sijui kanisa kwa State House, tumweke na huyu guni wake, tumweke kwa ile gari ile barabara yake alikuwa amepangia Raila, tumsafirishe express apite akienda kukaa Bondo, mwingine aende kaa Bondo, mwingine aende kaa Narasho kwa mlango yake, mwingine sijui hata bibi. Namalizia, nataka niwaambie hivi, 2027 tumeamua, na kama wewe ni muoga, ende ukae na Museveni kwake, kwa sababu kwa Museveni ndio kupigwa kiboko moja unarudi kwa nyumba. Lakini sisi 2027 wana guni tutadili na nyinyi accordingly. Haya, asante sana Mr. Speaker kwa kunipatia hii nafasi. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba, opposition leader.
Njugu. Mimi ndio speaker.
Unajua mimi kitu kinanishangaza, nyinyi pia mnapigia tu mtu mwenye simu Kenya makofi. Unajua nyinyi ni watu wajinga sana.
Sana.
Ati nyinyi mna support Oria.
Tunachukua wadi zao.
Oria si Mkenya. Oria ni mtu ameletwa na lori hapa Isili kuja kulinda mbuzi hapa. Ni mtu yeyote saa yote tunaweza msafirisha arudi kwao.
Yeah.
Na hakuna na Oria pia hawezi kuwa president hapa Kenya kwa sababu uongozi wa Oria ni uongozi mbaya wa udikteta.
Wamekuja kunyamba hapa Kenya.
Ati yeye wamama zetu wanaenda kumfanyia kazi, asipolale na huyo mama afanyi kazi, amlipi, bali mtarudi kwenyu.
Ukweli.
Nikiingia kwa mada, wameleta hapa mada ya katiba. Nimesikia William Samoei akisema mzuri ati on 27 kutakuwa na holiday, na hiyo siku itakuwa holiday na watu wataenda kazi. Mimi nashindwa holiday gani yenye watu wanaenda kazi. Mimi najua katiba inasema hivi, siku ya holiday inafaa watu wakae kwa mlango zake. Mtu yote mwenye ameandikwa na serikali ama mtu yote mwenye ameandikwa na muhindi, mtu yote mwenye ameandikwa na mtu yoyote afa siku hiyo inakuanga holiday, na siku hiyo imeruhusu wewe kuandikiwa mtu ameingia kazi. Hiyo siku hiyo inakuanga unaandikiwa. Sasa mimi nashindwa, president anasema ati watu ni siku ya holiday na watu wasiende kazi.
Waende kazi. Mimi nataka niwaambie kitu moja. William Samoei Ruto anajua mambo ya katiba, lakini hajui kutumia katiba, hajui kufuata mambo ya katiba. William Samoei Ruto hajui mambo ya katiba. Ukiangalia mapresident wote tumekuwa nao wote, hakuna siku ya holiday ilishaikuwa watu wakaenda kazi. William Samoei Ruto ameweka history. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi nimesikia watu wanakuja hapa wanasema two term. Kuna watu kama mimi wanasema one term. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi kama Mjaluo original Onagi, mimi nasema ni one term kwa sababu gani? William Samoei Ruto kutoka ingia kwa hii uongozi, mimi sijaiona kitu ya William Samoei Ruto ametufanyia maana, kwa sababu naweza sema two term. William Samoei Ruto kutoka ingia kwa uongozi ni kupatia Maoria ID tu ndio kitu amefanya maana. Kwa sababu unapata Oria wanakuja hapa na koti zimelema hivi, wanakuja kusema hapa ati Ruto 10 bila break. Saa hii sasa William Samoei Ruto akisimama asema wanyang'anya ID waende kwao, watasema hivyo. Unajua Oria wameingizwa tu kwa mlango ya nyuma kwa sababu William Samoei Ruto anajua weche watafanya tarakanisi yake itatoka pale kwao, lakini tarakanisi alikuwa anategemea ni ya Mount Kenya. Tarakanisi ya Mount Kenya imeshaenda sasa, kwa sababu anategemea Oria na Oria nao hawezi piga kura. Unajua Oria ni watu wanakula jaba, atasahau, atakula jaba hadi asahau, aenda pigia George Natembeya kura na akesha hadi asubuhi. Sasa huyu mtu atakula jaba saa ngapi naenda apige kura? Ako tu hivi kameshika veve kameshika, atapiga kura saa ngapi? Sasa mimi nataka niambie Oria 2027 tunawasafirisha na huyu jamaa yenu mwende mkae naye huko Somalia, mwende mkule naye jaba. Sisi hatutaki mtu wa jaba. Nikiingia kwenye mambo ya Raila nasema ati pesa sijui ni Raila alisema aje?
Haujui, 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 haujui.
Niambie, mnikumbushe watu wa Raila. Unajua mimi sijaga mambo za Raila.